Katika kile ambacho kinaonekana kukabiliana kikamilifu kumpiku simu. Sasa alivyokuwa katika kaunti ya Makueni, kinara wa ODM Raila Odinga, naibu rais Daktari William Ruto alifululiza kaunti mkabala ya Kitui.
Tunaelewana watu wa Zombe?
Ziara yake kaunti ya Kitui ikaanza Kitui East, soko la Zombe.
UDA.
Akawarai wenyeji kumuunga mkono kwa ajenda yake ya kuinua uchumi kwa kila mmoja kupitia mpango wa bottom up economy.
Si tubadilishe uchumi kwanza ili tupangie hawa vijana wetu ajira, wapate nafasi ya kufanya kazi na kujisimamia, na tuwapatie hawa wakulima, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pesa ya kuinua biashara yao, na tusaidie wakulima watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Si tuanze hapo?
Baadaye akawaahidi kuwa kilio chao cha siku nyingi cha maji kitakomeshwa akitwaa urais mwakani.
Nimesema priority ya kwanza mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, ile kazi ya muhimu ya kwanza lazima tufanye vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four ni kupanga kuweka pesa ya serikali bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu ajira kwanza.
Katika maeneo ya Kitui Kusini, baadhi ya viongozi walioandamana naye wakijitokeza hadharani kumpigia debe kwa kusema ndiye aliye na sera za kuwafaa wengi kwa mpango huo wa bottom up economy, huku wengine wakishtumu kisa cha hiyo Jumatano Kondele Kisumu kuzua vurugu kwa kampeni.
Nenda Makueni uambie Ukambani ni UDA na hatung'atuki. Sisi tunataka uongozi, hatutaki sarakasi na vitendawili.
Na mimi nataka nielezee huyo kitendawili, sisi wa Kenya hatutaki vita. Tunajua yeye ndiye ana ignite vita Kenya, na vile tuliona Kisumu, that is very dangerous. He can easily light up war and fighting in Kenya. Ya pili,
Quinton Musyoka, Undugu TV.